Sasa
비천신계를 가지러
shughuli tena hii hapa.
고통 없이
Hatimaye chombo inazidi kwenda mbele katika sehemu nyingine tena, ikiwa ni episodi ya tatu. Ikiwa ni pale pale tulipoishia huko na Baba Fernando Simba. Mambo yakizidi kwenda safi na sambamba kabisa. Ukumbuke tunapatikana kila kona ya Tanzania, lakini kubwa zaidi ni kwamba tuko Mwanza kwa sasa. Tuko Mwanza pale katika jengo lile la White Lodge. Ngazi ya kwanza kabisa unapoingia katika ngazi ya katikati, wakati unapanda juu, ile gorofa ya kwanza tu utaona bango kushoto kwako limeandikwa Kazi Movie. Hapo ndiko mahali ambako tuko, na kama nilivyokuasa na kusi kwamba wiki hii mtanikuta niko hapo nikiwasubiri wateja ili niweze kuwahudumia. Basi kupitia 0764125573 mambo yanazidi kwenda sambamba kabisa. Lakini pia tuko na Mr. Mtanesa kutoka Mbozi pale Mloa, akiwa kama agent mkubwa kabisa wa eneo hilo la Mbozi Mloa pale. Lakini pia tuko na Mr. Sanga, mwite Sanga mwenyewe kutoka Morogoro pale mjini. Wakazi wote wa Morogoro mtakofika Morogoro mjini kwa bwana Sanga. Yuko mwamba anaitwa Sanga, anajulikana tu, hakuna shida. Lakini pia ukiwa Tabora unakwenda pale Chemchem kwa Mr. Sunshine, bango kubwa limeandikwa Sunshine, ngoma iko wazi hiyo. Lakini pia ukiwa Kahama ni hivyo hivyo, ni nyuma kidogo ya ile CDT Community Dispensary Tanzania, stendi ndogo tu ya magari ambayo yanakwenda ndani ya mkoa. Basi hapo hapo ndiko ambako ofisi kwa Mr. Sunshine. CDT kwa nyuma pale kidogo, yani uso kwa uso na CDT. Tuko live bila chenga, tuko na watu kibao, bila kumsahau Eze anawakilisha kutoka Njombe pale. Watu wa Njombe mnakwenda kwa Eze kwa ajili ya kupata miendelezo yote. Huyu ni agent ambaye anasimamia picha za madije wote Tanzania. Sasa tunanyosha goti katika sehemu ya tatu, chuma hichi hapa. Wow.
틀림없이 안포성에서 놓친 자들이었다.
틀림없습니다.
Sasa Malama analetewa ripoti na mtoto wa kike.
당장 떠날 채비를 하도록 해.
Analetewa ripoti bwana Mangeu kwamba Plum Flower District, mkoa huo unaitwa Plum Flower, ndiko ambako inawezekana hiyo Divine Manyu iko humo. Mr. Wangbo anasema huko ni wakati wa kuwa hapo. Kwa hiyo ina maana aliamua kusogea hapo. Wangbo, hey. Sasa Wangbo alikuja na kijana mmoja ambaye ndiye kijana wa mkuu ambaye alimtuma kazi ya kwenda kutafuta Divine Menu. Sasa akipita njiani kijana huyu kuna manzi alimuona akamvutia. Sema vipi? Hapana. Anageuka mara hamuoni tena. Kipya kinaitwa kinyemi. Kilimchanganya bwana mdogo kweli kweli.
술이 아직 덜 깬 모양이야.
Anasema sasa macho yangu yameona, sijui hajaona vizuri. Macho yako?
헛것처럼.
Anasema niliona mrembo pale katikati ya maiden, lakini cha ajabu kapotea.
맞아.
Sawa.
이런 촌구석에.
Nani anajua sehemu kama hii kwamba mabinti wana tabia gani? Huwezi jua. Kwa hiyo tusepe. Shughuli zikawa zinazidi kuendelea kama kawaida. Wakati huu sasa kijana ambao wanamuita Yujina.
짐승이라 하던데.
Anasema pumbavu, kazaliwa sehemu ya aibu nini huyo? Sikia sauti inaongea hivyo. Kwenye manguo haya.
요즘은 짐승도 사람
Eti anakuja kama mnyama. Eti naye anachagua nguo. Anaangalia batiki. Binadamu gani ambaye hajui kuomba msamaha? Sauti kama inamlenga yeye. Kaambia wewe ni nani?
누구냐고?
Dugunya nani?
글쎄,
Eti nashangazwa. Sauti inazidi kuongea.
사람도 못한다는 사람이.
Mtu ambaye anachukia kupigana leo kaja kununua nguo, ama sio yeye? Hii sauti kamkumbuka mwenye hii sauti.
난 또
Anasema hata mimi nashangaa kwa nini imekuwa hivi.
그때 사과 못 받아서 안
Bibi mdogo ambaye anataka kuomba msamaha mara kwa mara, manake hajui kuachilia.
하자는 거야.
Sasa wanafanya nini hapa katika sehemu hii?
너랑 술 거야?
Nataka kucheza mchezo wa kujificha na mimi?
난 찾아나 보시.
Kama unaweza nipate mchezo wa kujificha pia sio mbaya. Anaisikia sauti ila hamuoni mwenye sauti.
야, 너 어딨어?
Sasa mama anamwambia hakuna sehemu ya kujificha, jitokeze.
안 나와?
숨바꼭질은 원래 술래가 찾으러 다니는 거 아닌가?
Binti bado akizidi kumwambia endelea kunisaka, nitafute, tukamilishe mchezo wa kujificha. Jamaa si anaona miguu, kwa hiyo akawa ameshasanuka mahali zigo lilipo. Kwa mchezo ukawa mrahisi tu kwa mwamba, akamkuta binti hapa. Kumbe binti alikwisha kumpangia, akamsukuma kwenye yale marangi ya batiki.
너 또 이렇게 봉변으로 정중한
Mjinga. Sasa kama hutaki kuwa hivi, leo ndo nitakuonesha jinsi gani watu wanaombaga msamaha, sawa? Baadaye tukikutana nitakufundisha. Si nimekukosea na mimi, sasa nitakufundisha kuomba msamaha. Kamwagia rangi, afu kipindio nguo zenyewe kununua nguo sio jambo la mchezo. Ina maana alienda kufua magagula yake lakini rangi haijatoka.
버리거라. 저렇게 볼썽사납게 돼서
Sasa umeenda tena kuleta shida na watu, nakati nishakwambia kaa mbali na raia.
새로 산 옷감으로 옷 한 벌 지어 입거라.
그건 삼촌 누구
Lakini nguo mpya ni kwa ajili yako, kuna nguo mpya ambazo zilikuwa zinashonwa. Vipi kuhusu wewe?
그렇게 다닐 거냐?
Unaendelea kuvaa hizo zenye rangi? Maana wakati huo nilitoka kauka ni kuvaa hiyo. Binti kumbe kazi yake ni kushona nguo. Anapokea leso kutoka katika nchi ya China, kutoka sehemu moja ya mji ambao unaitwa Changani wakati huo.
또 이렇게 봉변당하기 싫으면 이게
Anasema kama hutaki kuwa hivi, basi wakati mwingine nitakuonesha namna ya kuomba msamaha. Umeelewa eh? Eti nini? Amesukumiwa kwenye rangi, nguo zake zote zimeoga rangi, amechakaa marangi ya batiki yale. Changanya kweli ubinti. Binti na hii sura inamwijia. Anasema mwisho sasa ninamrejesha. Tamrejesha huyu pumbavu.
앞으로
Master wa pili. Hii ndo nyumba ya wageni ambayo tulikuandalia, a guest house.
편히 쉬시 이러실 필요까지는
Kidogo najua huwezi kukataa, ili jumba ni zuri, lina muonekano safi katika jiji nzima. Hii ndo sehemu pekee ambayo inakufaa kuishi Mr. Young Master.
없는 일이지요.
암요.
Naam.
말고요. 잘 보이면
Hii ni sehemu ambayo inajulikana. Nafikiri sasa hii sehemu kwa sisi, kwa baba nitampa taarifa kwamba huko kuna vitu laini laini, kuna slim nyingi sana humu.
할 테고 시골 절강성으로 입성할 길이 열릴지도 모르.
Sasa endelea kunificha cheo hivyo hivyo. Sawa? Wanamuita Sangmangyuli. Sangmangyuli ambaye ndio kama inuchi wa huyu bwana mdogo ama msemaji wake wa kulia. Namaanisha endelea kunificha, nitakutunzia hiyo heshima.
특별한 배.
Na ukisiponificha heshima haitatunzwa.
어쨌든 이렇게 찾아주셨으니 감사의 뜻으로 저 오늘
Basi akamwambia mkuu, haina shida kwenye hilo, mimi nalifanyia kazi kwa nguvu.
밤에 베풀까 합니다.
Hii itakuandalia kasherehe kadogo kazuri, kupatia kila unachotaka, mimi naondoka.
중요한 손님이 오셨으니
Hawa watu ni muhimu sana wawili.
하면
Kwa hiyo hakikisha sherehe inaandaliwa. Sawa sawa?
알겠습니다.
Nimeelewa mkuu.
그나저나 설리는 어찌 됐느냐?
Anasema basi utamwalika na Suruli aje aimbe. Sawa, lakini nilimtumia message, yani mtu na hajajibu.
기다려주는 것도
Mwambie kwamba kuna jambo muhimu sana, atulie kidogo. Usiende huko leo, ila afanye mpango, ikiwezekana umlete nyumbani.
하로 드리.
계세요?
Kuna yoyote hapa? Sasa jamaa amekuja kwa fundi.
아무도 없어요?
Auliza kuna mtu yoyote hapa ili ashone nguo.
네, 나가요.
Nakuja, cha ajabu fundi ni yule bibia wanamuita Suluri. Kutana mazingira mabovu kweli kweli. Jomba akaamua kusepa.
야!
Wewe sasa unaenda wapi?
어딜 가?
Si umekuja kununua au kushona?
테이블.
Kaja na kitambaa chake. Je, hauhitaji nguo?
안 지요.
Sihitaji nguo iliyotengenezwa na wewe. Kwa nini sasa?
왜?
Kwa nini?
그래.
Sawa, najua. Najua.
이근동에서 내
Hivyo hujui maskili zima uwezo nilionayo.
나한테 나쁜 감정 있다고
Anaambia kama unanikataa basi naomba unipe maelekezo kidogo.
그건 사적인 거잖아.
Mimi ni mfanyabiashara.
그렇게 구분 못.
Kwa hiyo naomba ni kidogo, tulikutana kwenye mazingira tofauti, lakini mimi ni mshonaji wa nguo mzuri.
뭐?
Nini?
정말 할 말이 없네.
Sina la kusema mimi.
솔직히 나 너한테 받은 만큼 또 주고 싶.
Naomba wewe umeamua kufanya hasira zangu zirejee kwako.
너같이 독한.
Mwanamke kama wewe unashindwa kuongea cha maana, unaongea ujinga tu.
아니?
Eh?
근데 미쳤 이게?
Mimi sio kichaa. Nahitaji kutengeneza nguo.
만 우리 집에서 옷.
Anasema familia yangu hawapo sasa kutengenezea nguo. Niliyobaki ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nipe tu nikushonee. Mimi ni mtaalamu, utanikubali. Njoo.
그러죠.
야,
Nirudisha, anasema sirudishi. Ah, jamaa anambia njoo.
야, 너 진짜
Hivi kweli unakasirika unaondoka?
미안해.
Basi nisamee.
미안하다고.
Nisamee.
내가 잘못할게.
Kweli nilikosea nilipokusukumia kwenye rangi. Tafadhali naomba radhi katika hilo. Naomba unisamee. Huu msamaha kama umemuingia kidogo hivi. Yes.
너 진짜 복 받은 거야. 나같이 실력 있는 사람한테 옷 입는 거.
Kweli
아마
anaambia una bahati sana kushonewa nguo na mimi. Yaani mimi ndo mkali mtaalamu wa mambo ya manguo kama haya. Haya, inua mabega juu, yani mikono juu. Haraka mikono juu. Yaani mikono apimwe. Hii ni size ya kupimwa, kae mkao wa kupimwa. Mama akaanza vipimo vyake. Unajua fundi ni fundi, na fundi ni unampata fundi kwenye vipimo. Yaani wakati fundi anaanza kutengeneza msingi ndo utajua kuna fundi. Na msingi wa fundi nguo ni vipimo na kuandika. Kuandika na michoro ndio msingi wa fundi. Ukipima kipimo kizuri kampelekea fundi, akiangalia kama kweli kimepimwa na fundi, basi anatengeneza tu hiyo nguo ambayo imeandikwa pale. Kwake inakuwa simple. Binti alikuwa na calculate mzee mwili wa huyo jamaa, anaupambanua si mchezo. Mteja wake wa kwanza wa leo, kwa hiyo hataki mchezo mchezo wa kuja kuharibu mambo hapa.
다 됐다.
Tumaliza.
아, 저기
Sasa
여기서
nataka upanue kidogo hapo.
허리는 한 치수 빼고
Manake uongeze inchi 2 kila upande.
목은 같아.
네 옷
Sasa kasoro shingo. So yako nguo?
삼촌 옷이야.
Anasema ni ya mjomba.
자상하네.
Kwa umepima wewe kwa ajili ya mjomba wako. Mama ikabidi aanze kutengeneza kaujamaa na huyu mtu. Walikutana mlimani kwanza, wakagongana. Mwisho jamaa amekuja kwa fundi, kamkuta fundi ni yeye. Anapatiwa na kinywaji leo.
난 설리야.
Naitwa Suruli, mtoto wa Taruga.
가 설리.
Wewe je?
난 진아야.
Naitwa Yojina.
유진아?
Yojina?
이름이 부드럽.
Jina lako sauti yake nzuri, lina sound good.
부드러워?
Kweli eh? Ndio.
나도 그런 이름이 좋은데.
Nimelipenda.
몽고식 이름은 남자.
Wamongoli wanapeanaga majina kulingana na wanaume wanavyozaliwa.
가
Hilo jina la Taruga au Suluri ni majina ambayo yanagharimu watu mashujaa.
칠지.
아니,
Kwa hiyo binti naye alizaliwa kipindi cha mashujaa.
그래?
Basi la kwako pia zuri kweli eh? Babake anaitwa Taruga. Asante. Ukumbuke Utaroga ndio yule mwamba alikatwaga pua na bwana ambaye alifariki dunia baada ya kupigwa mishale mingi, ambaye ni babake na huyu bwana mdogo. Dunia ni kizunguzungu. Kuna watu wakawa wamefika hapa. Kumbuka binti Surulia anahitajika kule kwenye ile sherehe. Nataka nini?
생각은 좀 정리했어.
Sasa unaweza ukaamua. Mkuu wetu bado anakusubiri kwenye jumba.
드렸.
Nilishakataa nikasema siji.
쓸데없는 고집 좀 혼자 살기도
Unawezaje kukataa wewe na wakati tayari unadaiwa hapa, mama yako anadaiwa pesa za dawa, fizi za dawa paka leo hamna.
해.
Kwa hiyo twende kaimbe kwa ajili ya malipo.
둘이
Bahati ni kwamba huyu mkuu kaja, unaweza ukapata nafasi ya kuwa kongubaina.
세요.
Toka hapa haraka.
오늘은
Samani, tuko hapa kwa ajili ya kukuchukua, sio mazungumzo.
내 당에 들이라셨다.
Kwa hiyo hii ni oda.
끌고 가.
Mbebeni huyo.
나.
Niache. Niache. Dogo anashangaa, Manzi ndo anapiga story siku ya kwanza, fundi nguo huyu anaporwa.
남의 일엔 끼어들지 말고.
Tena usije ukanyanyua pua wala mkono wako kwa watu wa kiserikali, ukatumia jambia ukaonekana unatumia jambia. Anko alinikataza jambia, sasa rungu. Kabidi achukue rungu. Wanasema sema nao mtaa wa pili kizai zai bin kimbwanga mbwanga. Mechi kaingiliwa.
Jamaa anasema subiri.
너는
Sasa bwana mdogo ataupiga mwingi kweli kinyume na manyang'au. Ama naendo kule kule kajamanani pango pakavu tia mchuzi. Ukumbuke ni sehemu ya tatu, ngoma inazidi kusonga mbele huko na Baba Fernando. Hii tunaenda wiki mbili tatu tunamaliza. Mchezo unaungua, picha moja tamu sana. Kwa hiyo tutaenda naye mwendo kasi, mwendo Morido ni fire, mwendo bati bati mbele mbele yao. Chuma hichi hapa. Hebu twende tuunganishe kwanza katika episodi ya 4 ili tuweze kupata majibu hasa ni kitu gani zaidi ambacho kimejificha na ni nini ambacho kitajiri. Ukumbuke majibu ambayo yamejificha katika sehemu hii ya tatu yapo kwenye sehemu ya 4. Kwa hiyo twende tuone bwana mdogo kama anaweza kutumia vizuri Bichul Divine Manyo. Tuunganishe kwanza episodi ya 4 hii hapa.